Kama Nuru Okanga, mtu akishatoka kwa chama asiruhusiwe kurudi. Ile ni kama umeoa mwanamke amekuacha, umepata pesa, anataka kurudi, anarudi juu ya pesa, arudi juu ya mapenzi. Ni pesa umepata, anataka kukula pesa. Mimi kama Nuru Okanga nikiachana na mwanamke ni hivyo, ile ubaya uliona kwangu bado iko. Kama nilikuwa nanuka bado sijaoga. Wanawake ni polisi ni nani? Polisi hawana mshahara waende. Polisi ni nani? Masomo yake ilikuweka kwa barabara kuendesha Nissan ya wenyewe. Mimi nikiwachana na mwanamke siwezi kurudiana na yeye. Haki ya Mungu I swear. Hiyo mimi ni sherehe yangu. Kwa hiyo mimi naambia wale viongozi wa ODM, hatutaki Margaret Wanjiru mahali popote. Akae tu hapo UDA. Anasema ati Ruto atakuja kumtafuta, kwani yeye ni nani? Margaret ni nani? Ni Mungu. Tungesema tunaona Apostle Ng'ang'a alisema mkiguza hiyo kiwanja mtajua mjui. Sijuzi karibu Murkomen akufa na ndege ilianguka chini. Ng'ang'a alituma bullet huko. Huyo ndio mtu tunaamini. Hii mambo ingine ya Margaret Wanjiru hii ni sarakasi anatafuta arudishiwe hiyo shamba. Ng'ang'a ndio mwanaume anasema wazi kwa media, I swear before God, hiyo kiwanja mkichukua mnalala. Amejiamini, ako na Mungu ndani mwake. So Margaret Wanjiru ni porojo, alikuwa anatafuta TikTok trend na alipata TikTok akatrend. So yeye apambane na hali yake, hiyo kora yake sisi hatutaki. Raila Odinga, in fact Raila Odinga amesaidia Wakikuyu sana, lakini Wakikuyu hawana asante. Asante ya Wakikuyu ni mateke kwa Raila Odinga, ni mchawi, ni kitandawili, ni mgoroki, sijui ni nini. Yaani wameweka mpaka watoto wale wamezaliwa Mount Kenya wadogo wadogo wana ati hajatairiwa. Umeshailala na Raila ukaona hajatairiwa? Ati Raila ni mzee. Mimi naambianga Ndindi Nyoro, anaambia Raila ni mzee. Ndindi Nyoro ameoa, achukue bibi yake afungie Raila na bibi yake kwa rumu moja, kama hatapata mimba, Raila ni mzee. Unaita aje mwanaume mwenzako mzee na ako na bibi? Ida Odinga hajalalamika na Ida Odinga ako sawa. So mimi naambia watu wa Mount Kenya, hii vita nyinyi ndio mumeleta. Kila wakati mnatusu Raila, kila wakati ni Raila. Mtoto mdogo mwenye hata baada ya juu kujipanguza, mtu kama Sabina Chege. Uhuru Kenyatta ndiye alifundisha Sabina Chege mwanamke anabadilia suruali kwa siku mara mbili, anatusi Uhuru Kenyatta. Sabina Chege hakuwa anajua kuvaa, anashinda na suruali moja mwezi mzima. Uhuru amekuja akamfundisha kuvaa, anamtusi, anatusi mpaka Raila Odinga. Wana Raila Odinga ile kazi amefanyia Wakikuyu hakuna mtu atawafanyia. Raila Odinga akisema Kibaki tosha, kwani Kibaki alikuwa Mluya ama alikuwa Mjaluo? Sasa alikuwa Mkikuyu na Raila akasema Kibaki tosha, Kibaki akaongoza, Kibaki akamwibia 207, baba akafanya na yeye handshake. Wana watu wa Mount Kenya wametubeba ujinga vya kutosha. Nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi mumefanya sisi kabila zingine kama wakimbizi wa hii nchi, na siku moja pia nyinyi mtakuwa wakimbizi. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Hii tabia watu wa Mount Kenya wako nayo, wawache. Vita zao zibaki huko Mount Kenya. Sisi kama Waluya hatujai pigana. Vyama ziko huko mingi. Tuko na DAP, tuko na Ford Kenya, tuko na sijui ile ingine ya Jirongo, tuko na vyama Amani, tuko na vyama mingi na hatupiganangi. So Mount Kenya, mheshimu Raila Odinga. Sasa Mount Kenya ndio wanalia sana kwa sababu hao ndio business. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, wanasema tunaharibu biashara zao. Saa hii wanataka maandamano na hatuwezi fanya. Saa hii tutafanya maandamano East Africa. Juu baba ni president wa East Africa. Hatutaki kufanya maandamano Kenya, tumechoka kwa sababu unasaidia yule mtu ambaye ako na akili.
Baba, wakati mafuta ikipanda, akiweka maandamano, ushasikia mafuta imeshuka Nyanza peke yake? Inashuka Kenya mzima. Nyinyi watu wa bodaboda endeni, nyinyi ndio mlifanya hata hii kura tukaluzi. Mlikuwa mnakimbizana na mapikipiki, oh. Ruto, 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 Ruto. Si mwende mkunywe mafuta ya 50 bob. So sisi tunasema kama Wakenya, enough is enough. Nasikia watu wengine wanasema ati Raila Odinga akitoka atawacha Kenya kwa pengo. Bwana, ile timu ambayo inakuja kupigana na Ruto sio timu rahisi. Saa hii unajua Raila Odinga anatuambianga tusifanye hivi, tunatulia. Anatuchuna makucha. Wacha baba aende ndio Ruto ajue wanaume wako hii Kenya. Wacha tu baba aapishwe, akalie kiti ya AU president, ndio Ruto atajua wanaume wako hii Kenya. Hata lala kila wiki atakuwa ananishika ama anifunge. Ndio hata maiti ananishinda, mwenye amekufa na mimi niko hai, amenishinda. Niko Kenya na lala njaa, hakuna kitu. Ruto kazi yake ni kitandawili, kitandawili, kutega, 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 kutega. Tumechoka. Kuna swali lingine?
Ngoja ni change betri.
Kuna gani? Maandamano hakuna bwana, endeni nyumbani.
Enda waandamane, mafuta ya chuani iko pale.
Bodaboda ndio mlileta shida.
Kuna maandamano.